Goska bosio abarai korwa ase ensemo ekwamireria serikali gati yabo Dr. Fred Okengo Matiang'i, morai bw'ekiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa w'ekiama gia DAP-K, egati y'abarai bande nigo baikirana ase omosangererekano bw'ogosasima ase ekanisa ya The Tent Revival ime y'ekaunti ya Kajiado. Gokwana ching'aki echio nigo abarai abo baeneki okoba tayari ase ogotoria Abakenya bonsi. Nigo boigo bamochia serikali kobwatekana nogoitwa kwa Abakenya ase bateba buna ense ya Kenya nigo eganetie amaonchorerio.
Bishop, vile nimesema nirudie ya mwisho, mimi niko tayari. Leo you have actually given me what I needed. Niwe baraka kwa Kenya. Na mimi nawahakikishia niko tayari kuwa baraka kwa nchi yetu hii ya Kenya kwenda mbele. Ndugu yangu mkubwa hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambaye amepiga hii maneno siku zote, tafadhali kuja uongee na hawa watu. Unajua nyinyi ni watenda dhambi hapa, wale wako huku waokoke. Mtu alafu wawe ama namna gani, Bishop? Namna hiyo. Na tunataka pia wale watu watenda dhambi wote mahali waliko Kenya hii, hawa ambao wanataka kushika watoto wetu 290, kutudanganya eti kuna numbers, watu ambao hawawezi kujulikana ni akina nani. Ni wale, unajua, people are not foolish. Viongozi wetu wasifikiri sisi ni wajinga ama namna gani, wananchi? Hawa watu walikufa, they fell from the skies and died. Labda hawa ni watoto wetu waliuawa wakati ule wa that is it. Watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakasi. Let us be serious people. This is a serious country. Najua wakati mwingine watu wengine wananiambia, "We Fred, huo unacheka wakati mwingine." Nasema no, the business of managing the country is serious. Hakuna wakati wa kucheka.
Cannot have development where there is no justice. Haki lazima itutawale, na hiyo ndio shida. And we don't parrot these things, Mheshimiwa Fred. We've been at it and we are going to achieve that objective because this country must change. Mimi nasimama wima kusema the change that has evaded this country will happen like it has happened now in Malawi, in Botswana, recently in Ghana, in Liberia. Is going to happen here in Kenya, all to the glory of God. And this is why I'm telling you, Bishop Angel, kuweni strong. Let the church strongly stand for truth and justice. Watoto wetu wameuawa wengi, and then we say tutawalipa maridhaa. Ingekuwa ombi la msamaha na kiongozi ambaye ako na mamlaka sasa hivi wa publish msamaha huo. Ombi.